Lights, camera, action. Alright, cool. E bana, mambo vipi kama kawa? Mimi ni Lil Ommy, the MVP, half man, half amazing, the king of interviews, TZ most wanted, you already know, huh? Welcome again kwenye the Lil Ommy podcast. Make sure hapo chini hapo kuna ile sehemu ya kusubscribe, bonyeza hiyo ili uwe wa kwanza kupata notification tukiwa tunaachia ma interview makali ya kinyama, lakini pia kuna ile alama ya kengele, bofya hapo, alafu notification zote zinadondoka direct kwako. Pia show some love man, angusha comment, gonga like, kinyama kabisa, au sio? Tupo na Sitetereki, elimu na bata. Kaa kijana, cheza salama, lakini pia unapata elimu huku unakula bata na unajali afya yako, right? So guess who leo ni naye kwenye the Lil Ommy podcast. Ukisikia Yammi unaelewa nini? Kitu fulani hivi kitamu nini, amazing, right? So niko na Yammi, inakuaje?
Fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Kizazi sana ya?
Mhm.
Karibu sana kwenye the Lil Ommy podcast.
Asante.
First of all, huo mwaka huo 1989 ina maana gani hiyo t-shirt?
Ni mwaka tu kama miaka mingine. Yeah.
Haina maana yoyote ile kwako? Oh really?
Haina maana.
Unyama sana. Hivi jina la Yammi lilikuja vipi? You know, Yammi ni kitu fulani hivi kitamu, kizuri. Lilikujaje?
Kwanza jina la Yammi nilichaguliwa na rafiki yangu. Ya kwa aliniambia unataka jina la usanii uwe nani? Nikamwambia wewe unaona nikiwa nani nitapendeza? Nikamtajia majina yangu akasema ah, sio mazuri. Wewe jina lako si linaanzia na Y. Kwa acha tuite Yammi. Yeah.
Okay, ndio ilikuja hivyo. Rafiki yako bado like unaongea naye, mna contact naye?
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni nani? Ni best friend wako ambaye anajua mambo yako mengi?
Yeah.
Anaitwa nani?
Anaitwa Anganile.
Okay. Ambaye mlikutana wapi sasa that time? Ni home home tu, shule au shuleni?
Shule. Shule.
So ulianza mambo ya kupenda mziki na kuanza kuexpress talent yako toka huko school.
Shule ya. Tangu nikiwa, I think nilivyokuwa mdogo, kipindi nasoma madrasa nilikuwa naimba madrasa, nilikuwa naimba kaswida madrasa.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo umeanzia ukiwa mdogo kabisa. Ulidiscover vipi talent yako ya kupenda music?
Nilivyofika advance. Yeah, nilikuwa nikiimbaimba, marafiki zangu wanaonisikia wananiambia mbona kama una kitu wewe.
Utafika mbali.
Kwa kuna siku ilikuwa ni ya talent pale shuleni.
Yeah.
Kwa marafiki zangu wakawa wanalazimisha nenda nenda kaimbe kaimbe, unajua ile wakanisukuma sukuma, nilivyoimba pale walimu wakanishangilia, wanafunzi wakanishangilia. Kwa tangu ile siku pale ndo basi.
Okay.
Ndo safari yangu ilianzia pale.
Kwa hiyo wewe ulifanya tu for fun yani.
Yeah, kwa pale nilivyotoka pale kuna mwalimu akaniambia nanunua nyimbo yako ulioimba pale, akanipa 5,000.
Ah.
Kwa nilivyorudi nyumbani nikaanza kuwa sasa na cream nyimbo za wasanii, yani ikawa sasa ndo nishapenda tayari tangia hapo.
Okay. Unyama sana. Familia nyumbani walilichukuliaje hilo swala?
Mamangu hakuwa anapenda mziki niimbe, yani alikuwa anaona, alikuwa ananiambia mziki sio kitu kizuri, soma hivyo. Ila babangu hajawahi kuonyesha reaction kwamba anapenda au hapendi. Kwa hata nilikuwa nikimwambia baba mimi napenda muziki, ananiambia sawa. Yani sawa. Ila mamangu alikuwa hataki kabisa.
Okay. Nakumbuka ile siku ambayo Nandy anakutambulisha pale Palm Village, of course mimi nilikuwa host wa ile event pale. Walikuwepo waheshimiwa wengi, walikuwepo viongozi wengi, lakini pia ilikuwa ni usiku ambao wadau mbalimbali walikuwepo pamoja na mama yako. Na hata ile siku pia maneno kama haya yalitokea kwa upande wake, ni kama vile alikuwa haamini ungeweza kufika stage kama ile pale. Sasa hivi yuko proud na wewe baada ya kuona like umesainiwa, unafanya kazi na Nandy, unapiga hatua, au bado haamini tena kwenye music?
Yeah, sasa hivi anaamini na yuko proud pia, na ananishauri kama mtoto wake vitu vingi, mwanangu fanya hivi, mwanangu kuwa hivi, anatia baraka zake kwenye mambo yangu hivyo. Yeah.
Okay.
Alikubali tangu siku ya kwanza alimuona Nandy.
Oh, kutokea pale imani yake ikaanza kubadilika.
Yeah. Yeah, kwa sababu alikuja nyumbani.
Oh, kwa wakati wanasainiwa na Nandy, Nandy alikuja nyumbani kabisa kuongea na wazazi na nini?
Ndiyo, alikuja kuongea na mama. Kwa pale kidogo ndo yeah, akasema kwanza msanii wa kike, kwani yeye alikuwa sijui ana hofu gani msielewi, lakini ndio hivyo.
Okay. Blessings na kila kitu. Alikuwa anasemaje kwamba mkiwa msanii wa kike inakuwa ni changamoto?
Unasaniwa na msanii wa kike kidogo itakuwa fadhali hivyo.
Ah, kusainiwa na msanii wa kike ni fresh.
Kwa sababu mwenyewe mwanamke, kwa nikasema sawa.
Okay.
Akatia baraka zake.
Unyama. Kabla ya kufanya kazi na Nandy au kusainiwa na Nandy, tayari ulikuwa umeshaanza kufanya project na RJ the DJ.
Ndio.
Like bado mna contact, mna mawasiliano, na ile ilikuwa ni project ya one time tu au kilikuwa ni kitu endelevu?
Kipindi kile ndo nimetrendi TikTok, nilipewa Interview Wasafi.
Yeah.
Kwa pale nilienda nikaimba nyimbo mbalimbali za Wasafi. Nadhani pale yeye ndo aliponiona.
Yeah.
Then akanitafuta akaniambia kama una nyimbo yoyote naweza nikakusaidia ukatoa. Ukitoa na mimi itakusaidia wewe kuonekana, maybe Boss Diamond anaweza akakuona hivyo kwa. Nikaenda nikatafuta nyimbo zangu ambazo nilikuwa nisha record. Nakumbuka ile nyimbo nilikuwa nimerecord kwa Est Keys, kwa Troni. Kwa nikamuomba akanipa, nikamtumia akaichagua. Nilikuwa na nyimbo kama 4 au 5 hivi. Kwa hiyo yeye ndo akachagua ile.
Okay.
Japokuwa mimi sikuwa nataka ile.
Ulikuwa unataka ipi?
Kuna nyimbo fulani tu hivi mimi ndo nilikuwa na, yani ndo naitaka, yani yeye ndo aichague. Nikawa nambembeleza basi chagua hii, akasema hii ndo kali, naona hii ndo itafanya vizuri kwa. Akachagua ile, akaiachia. Kwa alivyoiachia ile nyimbo na mimi ndo nikakutana na Nandy.
Oh, ilikuwa ni kipindi hicho hapo.
Kwa akawa ananiambia unaonaje tufanye video? Maana hata nyimbo ilivyoachia mimi bado nilikuwa sijai kuonana na RJ.
Okay, mlikuwa mmekutana tu?
Yaani kwenye simu tu namtumia nyimbo hivyo akai upload kwenye simu akatoa.
Oh, really?
Kwa akaniambia tufanye video, nikamwambia mimi siwezi kufanya video kwa sababu tayari nishakuwa chini ya mtu. Kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo. Akaniambia basi sawa, na shoot na Zailisa. Kwa kama utaweza kuja uje uone. Kwa pale ndo siku ya kwanza nilikutana naye.
Okay. Unyama sana. Baada ya kuanza kufanya kazi na Nandy, nini kimebadilika?
Vitu vingi vimebadilika, si kama mwanzo, si kama nilipotoka.
Yeah.
Kuna hatua chache nimezipiga kimaisha.
Yeah.
Yeah.
God is good.
Na mambo mengine mengine.
Life is Gucci.
Yeah.
Na ukijiangalia ulipotoka mpaka sasa hivi haraka haraka, ni vitu ambavyo like unasema unatimiza ndoto yako ambayo ulikuwa nayo, au bado unahisi kuna some steps pia inabidi uendelee kupiga?
Nadhani bado kuna some step. Yeah, ila mambo madogo madogo alhamdulillah si haba.
Vitu vinaondoka. Alright. Mwaka jana mwishoni, mtandao wa kusikiliza muziki wa Boomplay ulitaja list ya wasanii wa kike ambao waliongoza kusikilizwa sana. Wa kwanza of course alikuwa Zuchu, wa pili alikuwa Nandy na watatu katajwa wewe.
Ndiyo.
Hii kwako inaongea kitu gani? Hii inamaanisha nini?
Kwanza kabisa yani ilinipa moyo sana kuendelea kutaka kupambana na kutoa kazi nzuri zaidi. Nilifurahi sana kuwa miongoni mwao, unajua tumekuwa tunawaona Zuchu, Nandy hivyo wasanii wakubwa, then two from nowhere tayari mi nipo miongoni mwao, yani nipo miongoni mwao ya.
Kwenye list?
Kwa hiyo ni kitu ambacho kilinipa moyo sana, ni lazima nijitahidi kupambana na mimi niwe pale top. Yani, au nisishuke, yani niendelee kufanya kazi vizuri hivyo. Kwa hiyo nilifurahi.
Inakupa pressure pia kuwepo pale ili uendelee ku maintain?
Yeah, inanipa pressure kwa sababu nahisi labda kipindi kingine naweza nisiwepo pale, akawepo mtu mwingine. Kwa hiyo inanipa pressure na kunifanya nifanye kazi kwa bidii. Yeah, ili niendelee kuwa pale pale au nipande.
Yeah. Okay. Yeah, juzi juzi hapa kulikuwa kuna video clips ambazo zilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii. Mlionekana mko studio, wewe of course, Zuchu, Nandy, wasanii kibao. Na unajua kulikuwa kuna zile imani kwa mashabiki kwamba hizi ni kama timu mbili au watu wawili ambao hawawezi kukaa sehemu moja wakapiga story waka vibe, lakini pale ngoma zilikuwa zinapigwa, mlikuwa mna vibe na nini. Ile ilikuwa ni moment gani na ile ilikuwa ni project ya pamoja mnafanya au ilikuwaje?
Kwa ile project siwezi kuiongelea, nadhani muda sahihi ukifika watu wataona. Lakini ile moment kwangu ilikuwa ni nzuri, nilifurahi, nimekutana na wasanii wengi mbalimbali. Wengine nilikuwa sijawahi kukutana nao, kwa mfano Zuchu.
Oh yeah.
Ya, kwa ile siku pale ndo nilikutana naye, so nilifurahi hivyo.
Vitu gani ambavyo mliongea pale vya music nini?
Walinisifia hivyo, wakaniambia kaza buti, usivimbe kichwa, hivyo endelea kufanya kazi kwa bidii, kila kitu kitakuwa sawa.
Collabo Yammi na Zuchu?
Inshallah kila kitu kinawezekana.
Kila kitu kinawezekana. Kuna clip nyingine pia ilikuwa inamuonesha Mbosso ni kama kuna kitu alikuwa anakuelekeza, na direct watu walihisi ule ni wimbo labda ambao mmefanya kwa pamoja, na ndio maana kuna baadhi ya vitu alikuwa anakuelekeza. So kuna collabo inakuja coming out soon.
Amna. Hapana, ni kuna mambo tu ya studio yalitokea, kwa Mbosso alikuwepo kama hivyo, lakini siwezi kuelezea vizuri, ila nadhani wakati sahihi ukifika nitaelezea.
Okay. Lakini ni collabo au?
Nitaelezea wakati ukifika.
Na ile moment wakati Mbosso anakuelekeza pale ulikuwa una feel vipi?
Nilifurahi, siwezi kuwa muongo.
Nilifurahi kwa sababu si unajua tangu nipo shule ni watu ambao nawaona kwenye TV na hivyo, na kipindi naimba imba sana TikTok nilikuwa naimba nyimbo zao. Then huyu hapa mbele yangu. So lazima nifurahi. Kwa mtu yoyote lazima tu afurahi, ajisikie furahi. Da, leo yule pale namuona. Huyu nilikuwa namuona tu kwenye simu, kwenye TV. Leo ananielekeza kitu, naongea naye hivi. Kwa hivyo nilifurahi.
Unyama sana.
The Little Omi Podcast. Turn it up loud.